Geza Ulole. Nikamuuliza Stan, hili ndilo kanisa la Geza Ulole? Naambiwa na askofu mkuu kila wakati tunajenga. Akasema la, hili ni lingine tu, ni kanisa la kwetu la kusali na Mtakatifu Teresia. Nikaona kwa kweli mna ukarimu. Hatua ambayo imefikia sasa, ndugu zangu, Mungu aendelee kuwabariki kwa ukarimu wenu. Wanasema anayeshukuru anaomba zaidi, anaomba zaidi. Tutafika kwa sababu kila mmoja wenu naona amekusudia muwe na kanisa kubwa la namna hiyo la chini na juu. Ndugu zangu, asanteni. Asanteni sana kwa msaada wenu. Nimeambiwa na injinia mkandarasi wenu kwamba nikiwa Zanzibar kisiwani mwangu ati naweza kuliona, na hakika naweza kuliona nikiwa Zanzibar. Kama litafikia kwa hicho kiwango, anasema mita 70 juu, nitaliona ndugu zangu. Nawapongeza sana. Kanisa ni sisi. Tunachojenga sisi ni kivuli cha kutuleta pamoja. Naona litawezekana ndugu zangu waumini. Na nawapongeza kwa hilo kwa sababu napoangalia kwangu pale kigango kinanichukua miaka 5-6 kujenga. Kigango ambacho ni mara tatu, ni mara moja, ni mara mbili kinaingia hapa ndani hapa, kinanichukua muda huo kwa sababu ya uchache wetu. Ukifika katikati unasimamishwa, ardhi sio yako. Kanisa linaloteseka ndugu zangu ndilo kanisa hai. Kwa wale ambao nadhani Zanzibar hakuna imani, ipo pamoja na uchache wetu. Nachukua fursa hii kuwakaribisha ninyi nyote ambao mna fursa kutembea kisiwani. Kisiwa cha Zanzibar ni moja ya sehemu za Tanzania. Na msiogope kwamba utaulizwa kibali au passport. Hapana, unakuja kama Mtanzania. Njoo mkaone pia wenzenu wanaishije kule Zanzibar. Walio wengi Waislamu 99%, lakini tunaishi kwa utulivu mpaka sasa hivi. Tunajua sisi ni wachache. Mnapokuwa wachache mnakuwa kila wakati makini, msiwachokoze wale wakubwa, msiwachokoze wale wengi. Mnapokea wanachosema kwa sababu wengi wakiamua wanaweza kukufikia, na sitoangalia kwingine. Lakini uwepo wetu wa Zanzibar ni ushuhuda wa neno la Kristo tuliowaachia watoto leo. Mnasikia natumia neno ushuhuda, ushuhuda. Maana yake maisha yetu sisi wa Kristo, maisha yetu sisi wa msalaba yaonekane ni tofauti kwa kutangaza ule upendo wa Kristo. Juzi Jumapili iliyopita baba paroko, Baba Stan, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaonea wivu wengine kwa sababu wameweza kufanya mazuri. Musa nabii wetu wa kwanza akawakataza, akasema Roho wa Mungu anampa kila anayetenda jema nguvu za kufanya yale anayetaka. Mkamuona tena na Mtakatifu Yohane akikimbia kwa Yesu na kumwambia, Bwana, tumeona mtu akiponya, basi tulishindwa wiki iliyopita, yeye anawezaje kuponya? Mkataze. Yesu akasema Roho wa Mungu anaenda kwa yule anayemtafuta na anayetenda jema kila wakati. Roho ya Mungu na hii roho ya Kristo tunayosema iko ndani mwake. Mnasikia ndugu zangu, lile jema mnalotenda kwa upendo wenu, mnapojinyima kwa upendo wa kufanya kitu cha pamoja, hakika Mungu yupo nanyi na Roho ndiye anayewajaza mfanye hivyo. Napenda niwashukuru mno kwa ukarimu wenu tena. Napenda niwashukuru kwa ujasiri wa imani. Ninapoona watu ni wengi hivi na watu wanajenga vitu vya kudumu miaka 100, 200 ijayo, naona kanisa la Kristo halitakufa. Wengi wale walio wengi wanacheka wanasema kanisa litakufa tu, hao wachache tutaoa wake zao, tutaoa mabinti zao, na kweli wanawaoa. Hatuna haja ya kuwamwagia maji ya Kiislamu, tuchukue wale mabinti tuzae nao. Ukishazaa mtoto, kufunga mtoto anakuwa Muislamu, atabaki Muislamu. Pole pole kwa kipindi cha miaka 20 tutawafunika hao, na linawezekana ndugu zangu. Ndio maana nawaambia kazeni imani kwa hawa watoto, wapende imani yao ya Kikristo. Nchi za Kikristo kama Misri mnavyosikia, Walikuwa 98% wa Kristo. Mbinu ya kuwabadili, ya kuyaleta polepole ikawa chukua mabinti zao, usipigane nao vita. Oa hao mabinti ambao hawana imani ya kutosha, ili ukishawaoa hawa watoto wao lazima wawe wenzetu, na ndivyo wanafanya karibu ulimwengu mzima. Zanzibar hilo limeanza. Naomba mtuombee na mtunze imani za hawa watoto wa shule hawa. Mmeshasimika imani ya Kikristo, msiache idondoke tena ichukuliwa ovyo ovyo hivi. Wakazieni kwamba imani yao ndio urithi wako wewe mama, wewe baba uliye